Bwana, tunaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo mwingine wa kombe la CRDB Bank Confederation Cup katika uwanja huu wa KMC Complex, na kesho tutakuwa na mchezo wa robo finali dhidi ya Mbeya City. Lakini leo hii katika uwanja wetu wa mazoezi kuna kitu kingine kizuri ambacho nakuletea. Hii picha ambayo unaiona hapa mbele ya macho yako, naenda kuzungumza na wachezaji wote walikuwa wanahisi nini na nini ambacho kilikuwa kinazungumza wakati huo. Kibu, mambo vipi mwanangu? Uko poa? Hebu angalia simu yangu hapa kidogo. Shika, angalia. Umeiona picha hii?
Ndiyo, nimeiona kaka.
Hapo nini kwa kinazungumza hapo? Kwanza jiangalie vizuri, umejiona vizuri hapo ulipo hapo. Niambie nini kwa kinazungumza hapo. Wakati huo yani.
Hapa zilikuwa wakati ule zilikuwa ni dua tu.
Au wengine achana nao, wewe nataka wewe hapa Kibu. Wewe peke yako wewe.
Mimi hapo nilikuwa namuomba Mungu tu aweze kuturahisishia kwenye penati, kila mmoja aweze kufunga.
Unaonekana umeganda hivi Kibu yani.
Hapo zilikuwa ni dua tu kaka.
Ni dua tu.
Ndio, zilikuwa ni dua tu.
Kama umehamia kanisani vile au msikitini kaka.
Kila siku dua na kila siku tunamuomba Mungu.
Umepata nafasi ya kuiona hii picha?
Ndio, nimeiona. Nimeiona.
Au hujacheka, hujafurahi, hujakumbuka kitu?
Hapa ni kwamba nimefurahia kwamba kila mmoja hapa simuona kabisa na concentrate na nani na maombi kuhakikisha kwamba Mungu amrahisishie yule ambaye anakwenda kupiga penati aweze kufunga.
Au yupo hapa jirani yako na?
Au alikuwepo hapa lakini au aliogopa kuangalia penati.
Aliogopa kuangalia penalti au yupo mwisho huyu?
Yupo mwisho kabisa huko.
Hebu kwa nini muulize Kibu aliogopa?
Alikuwa hapa, alikuwa ashasimama tayari.
Hapa alikuwa kashasimama. Hakuangalia kumbe penalti.
Kuna mmoja ambaye hajaangalia.
Hakuangalia, kam.
Et il demande que ici, le jour là de penalty, tu avais peur ou bien quoi?
Hein? Non, il n'y avait pas peur.
Anasema hakuwa na wasiwasi.
Non, il n'y avait pas peur.
Sasa comment tu t'es senti le jour là?
Moi, je suis qu'on allait gagner sur ce tir au but là. Et lorsque les gars ont raté le premier penalty, il a dit non, que je m'arrête là. C'est sûr qu'on allait.
Anasema kwamba alikuwa anaamini wachezaji wote ambao wamekwenda kupiga penalti wa kwetu kwamba wataweza kufunga, na alivyoona tu wa kwao mmoja alivyokosa penalti akawa na uhakika kwamba yeyote ambaye anakwenda kupiga penalti pale wa upande wetu atafunga.
Là, il m'a apporté pour célébrer.
Hapo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kushangilia penalti ya mwisho, ndio maana alisimama hapo.
Bwana, asante Kibu. Thank you bro.
Thank
Bwana, Hawa alikuwepo. Hapa mwingine ambaye yupo. Yusuf Kagoma. Hawezi samani, kaa chini kidogo. Samani, Kagoma mambo vipi?
Poa poa.
Upo vizuri? Mshika simu yangu.
Shukuru Mungu.
Unaiona hii picha hii? Umeiona hiyo? Wewe umejiona ulipo hapo kaka?
Ndio.
Uko wapi hapo kaka?
Karibu na Shamu.
Karibu na Chamu. Umekaaje unapojiona hapa kaka? Yaani umegeuka kule ambako goli alipigwi penalti. Kwa nini kaka?
Da, sikutamani kuona penati ya mwisho.
Penalti ya ilikuwa penalti ya mwisho eh? Kwa nini ilikuwa hivyo kaka?
Ilikuwa ya nne, sio ya mwisho.
Si ndio ya mwisho?
Ilikuwa
Ilikuwa ya nne, ya mwisho sio ya mwisho.
Ndio ilimaliza kila kitu.
Sawa. Baada ya pale ndo ikapigwa ikawa ya mwisho, lakini ilikuwa sio ya mwisho.
Ehe. Ndio ilikuwa ya mwisho.
Ya mwisho vipi wakati penalti ni tano?
Ndio hii ndio ilikuwa ya maamuzi.
kwa Kagoma penalti zote uliangalia?
Ya maamuzi. Sio ya mwisho.
Niliangalia penati mbili.
Uliangalia penalti mbili. Ya huwa na nani?
Niliangalia ya Ahoua na ya Mukwala.
Na Mukwala. Kwa zingine zote hizo kuangalia na ukutaka hata kuangalia. Na hiyo ni juzi tu au siku zote?
Nahisi ni juzi tu.
Hivi kwa mfano ingetokea zamu yako kupiga penalti ingekuwaje?
Nisingeenda.
Singeenda sasa ungeisha hapa ungebaki ingekuwaje kaka? Eti kaka.
Wewe ulikuwa naenda kumaliza mchezo.
Ulikuwa na hali gani muda huu hapa?
Nilikuwa naona pressure sana.
Pressure sana. Lakini baadaye imekuja kumalizika ushindi ikawaje hali ukawa na furaha.
Nilikuwa na furaha.
Sasa hapo ndo napotaka sasa nije kwenye picha nyingine wewe. Aya, angalia na picha hii. Unaiona hii kaka? Hii hapa hii mtazamaji, kama ukipata nafasi ya kuiona hii hapa. Angalia hapa kama mtu ambaye amechoka, yani hataki tena chochote kusikia wala kuona.
Nilikuwa nimechoka lakini pia nilikuwa na maumivu.
Hapa eh? Bwana, kila la heri.
Inshallah.
Poa. Oya, Awesu ali Awesu.
Niambie.
Tumalizie mwanangu. Picha yako umeiona hii? Hii umeiona hii picha?
Nimeiona.
Ulifanyaje hapa kaka?
Hapo ilikuwa penalti ya Shomi. Kwa hiyo Shomi angekuwa na kitu chochote hapo ningeenda kumaliza mimi penalti ya tano. Kwa hiyo nilikuwa namuombea kwanza amalize yeye ili mambo yawe vizuri.
Kumbe ndio ulikuwa unapiga penalti tano.
Nilikuwa namaliza mimi.
Sasa hapo umeenda kukumbatiana hapa na Abdul. Yaani mliambiana au ilitokea tu?
Hiyo ipo. Ili tuliambiana.
Kwamba tukumbatiane.
Mimi nilimfuata yeye, nikamkumbatia.
Ulimkumbatia.
Yaani sikutaka kuangalia penalti.
Baadaye sasa ulipokuja kuiona hii picha nini ambacho kilizungumza?
Kuzungumzwa vipi? Hamna shida.
Yaani wewe yani unakuja kuiona bwana, kumbe nilikuwa katika hali ya namna hii.
Hiyo ipo, si katika moment kama ile pale, kwa sababu ile ni ushindi. Hata ukiangalia kwenye matukio ya mechi ya fainali ya Argentina, matukio kama hayo yalikuwa yako mengi sana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Bwana asante mwana.
Hamna.
Wewe matatizo. Eh? Ah.
Bwana Abduli, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mazoezi yalikuwaje mwana?
Mazoezi mazuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Bwana, hebu angalia hii simu yangu, hii picha hapa na ukuonesha. Umeiona hii picha kaka?
Mimi
Wewe umejiona ulivyo hapo?
nimejiona.
Pozi gani hapo limetokea?
Hapa ilipozi ili. Penalti ya tano ilikuwa ya kupiga Aweso.
Ya nne. Ya tano apiga Aweso ndio
Hii ilikuwa ya nne. Kwa hapo alikuwa anaogopa kuangalia hapo.
Anaogopa kuangalia.
Anaogopa kuangalia hapo, akaambia kwamba bora mjomba ashinde nisiende.
Asiende. Kwa alikuwa anaogopa.
Hii ofu.
Sasa mbona mmekumbatiana sasa?
Mimi ndo nilikuwa nampoza ndugu yangu. Nilikuwa nampoza ndugu yangu. Naambia leo unaliwe hapo naenda kufunga.
Je, kutokea penalti ikafungwa ikawaje?
Nimemwambia sasa, nimemwambia hivi kwamba goli huku limeingia ndugu yangu, geuka sasa.
Geuka. Akaanza kushangilia.
Akaanza kushangilia.
Sasa yeye kasema eti hapa alikuwa na uhakika wakati anatuhadisia.
Alikuwa ana uhakika.
Alikuwa kama ingetokea Abduli penalti ungepiga pale, ingetokea Zemako ungepiga.
Mwenye majina mimi kwa baada ya Kamara ya mwisho.
Baada ya Kamara.
Ya mwisho ya 11.
Yaani Kamara iko ya 10, wewe ya 11. Kaka. Sasa baada ya kuja kuiangalia hii picha, je ilikuwaje?
Nilifurahi nikakumbuka ndugu yangu alivyokuwa ananung'unika.
Hongera mwanangu.
Asante sana.
Haya.